Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yaani napenda kuwakaribisha hapa Danube Home pamoja na Max. Ni makampuni ambayo yanamilikiwa na GSM Group of Companies. Hapa kulia kwangu tunaye Galib ambaye ndio president wa GSM Group of Companies. Tunaye Mohamed ambaye naye ni member wa GSM Group of Companies. Tunaye Inam ambaye ni general manager wa hizi malls. Tunaye Ahmed ambaye naye ni makamu general manager wa hizi malls, na mimi ninaitwa Alan Chonjo, ni Group Head of Sales and Marketing. Na kulia kwangu tuna none other than Simba Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kwenu, tunashukuru sana kwa Diamond kuja kujiunga pamoja na sisi. Last week tulilaunch rasmi Danube Home Special Ramadan Offer na tukasema kuna mambo mengi tunatarajia kuyafanya na hili ni mojawapo, na tumemkaribisha Diamond Platnumz kufanya special appearance na yeye mwenyewe atajiongelea zaidi atafanya nini, amefanya nini, lakini pia vile vile kwa sababu huyu ni member wa timu ya Wasafi na Wasafi wanapenda vitu vizuri, vitu visafi, tumeongeza pia launch ya brand yetu ya Max. Max inapatikana kwenye mall zetu Pugu na Msasani pamoja na Aura Mall, lakini vile vile tumeamua kuileta hapa. Tunapenda kuwakaribisha wote. Pia tuna brands nyingine za nguo ikiwemo Splash, ikiwemo Baby Shop kwa ajili ya watoto pamoja na Shoe Express kwa mambo ya viatu na kila kitu. Kwa hiyo ningependa sana kumkaribisha Diamond, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Ongee maneno mawili matatu, tukaribishe, alafu Mohamed atatoa salamu za shukrani.
Kwanza niwashukuru waandishi wote waliofika hapa, lakini niwashukuru pia watu wote waliofika hapa kwa sababu tunaamini wako na shughuli nyingi, lakini kwa support kubwa na support mimi pamoja na GSMO pamoja na Danube na brand zote ziko chini ya GSM, tunawashukuru sana. Lakini ukiacha hivyo pia unajua ukiwa kama celebrity au kama msanii huwezi tu kujihusisha na kila brand, ni uongo. Ili uweze kujihusisha na brand lazima kwanza brand uiamini, ujue na vitu vilivyokuwa bora, vitu ambavyo vinawajali wananchi, wako affordable. Sio tu wamekaa kwa sababu ya maslahi ya kuuza vitu wapate watu wao hela, wananchi waumie, hapana. Ila watu ambao wanaangalia Mtanzania halisi wanawezaje kufanya akapata kitu bora lakini kwa gharama ambayo haimuumizi. Hiyo ni sifa kwanza ambayo nikasema nina kila haki ya kuhakikisha nashirikiana na GSMO na kwenye brandi zao zote kuona namna gani nafikisha ujumbe wa Tanzania, na inapobidi hata mimi mwenyewe kama na changu mfukoni basi nachangia ni wapa Tanzania ili wapate kitu kilichokuwa bora kabisa. Na leo tuko hapa tumeona kuna bidhaa nyingi tofauti tofauti. Tumezunguka katika Danube hapo kwa furniture, tumeenda kule Max pia na vitu tofauti tofauti ambavyo bidhaa nzuri wanazozileta. Na kabla hatujamaliza au kuambia watu waliokuwa nyumbani, ofa hii tukumbuke tu ni kwamba ipo msimu wa mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani inaweza isiwepo. Na watu wanakuja, maana kulikuwa kuna vitu vingi lakini imefika naona vitu vinazidi kuondoka vyote. So usichelewe kwa sababu ukichelewa vitaisha. Lakini pia nilikuwa nafikiria kabla kuondoka kuna mtu nimzawadie kama dinner set moja. Ile dining table ile.
Dining table.
Dining table inaitwa dining table ile.
Dining table.
Professional inaitwa dining table. Kwa hiyo
Yuko hapa. Mama huyu hapa, Bakutale.
kweli
Aje.
karibu.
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 Maji akae hapo.
Mwache je, atakata.
Naona kwa
Sheki langu.
una kashiki langu. Karibu sana. Mimi nilimwambia kiongozi wangu pale Bosale kwamba mimi naomba mtafute mtu wote mwenye bahati, nataka nimpe dinner set. Dinner set hiyo kumbukumbu katika bidhaa nzuri za hapa Danube, lakini kumbukumbu ya mwezi huu wa Ramadhani, kumbukumbu yangu mimi pia, kumbukumbu ya bidhaa zote za kutoka hapa GSMO. Kwa nitakupeleka pale nikakukabidhi dining set yako uende nayo nyumbani, kwa sababu bana leo nilipita nikapewa hiyo.
Asante na
Na bila furaha.
Una neno nataka kusema?
Kuna lolote la kusema?
kwa kweli siamini, naona kama ndoto, kwa sababu nimetoka kazini, napita kwenye shughuli zangu, nimekuja kuchukua hela ili niende nikanunue mboga kwa ajili ya watoto. Basi nimekutana na Babu Tale ananiambia twende, namuuliza tunaenda wapi, ananiambia nifate na mwavuli wangu kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo Kwa kweli sina cha kusema, nashukuru.
Karibu sana. Baada ya hapa tunakupeleka pale au tunaenda?
Asante.
Tunaweza kwenda.
Tunaweza kwenda.
Ngoja.
Kuna maneno kidogo, kuna maneno kidogo.
Na tafadhali kidogo. Labda waandishi wa habari tunapenda kukaribisha maswali kama manne kabla hatujaondoka, sababu tukiondoka hapa basi tena. Nani ana swali? Karibu. Naam.
Nani?
Wewe mwandishi kutoka chombo gani? Basi, naomba maswali kutoka kwa waandishi wa habari
Mara ya kwanza,
Nafikiri maelezo yametosheleza.
kuhusiana na mambo ya
mara ya pili, mara ya tatu. Top.
Asante.
Mohamed, una cha kusema?
Mimi nilikuwa na kushukuru tu kwa Diamond kutokea hapa kutusponsor na sisi hapa kutusaidia kampuni yetu izidi kuwa juu na kujiendeleza, na itayofuata pia tunawakaribisha tena.
Nashukuru na wewe. Nafurahi.
Asante sana.
Tomba. Basi namkabidhi.
Mama, twende tukachukue dining table.
Nataka wewe uniambie Simba ipi?
Haya.
Smoda, Moda, Moda. Bosi, mambo vipi bosi? Kama kawa.
Nani aende naye hapa kama mtoto wa ndani yuko wapi?
Huyu hapa mama.
Mimi naona ni vizuri kwa sababu tumeomba watu wafike na wamefika kwa wingi, pia ni heri. Na pia unaona kama wanavyopata zawadi, mameza, manini, makochi. Ya, na pia niwaambie tu watu kwamba watu washajiwekea kwamba maduka ambayo yako Mlimani City ya vitu bei ghali. Si kweli, kwa sababu kama hivi Danube liko Mlimani City, tumeona nguo kule kuna nguo hadi 10,000 hadi 15,000. Kwa hiyo tuitoe ile kasumba kwamba kila duka ambalo liko Mlimani City lina bei.
Hongereni pia Romi, nimeona juzi wakati mnakurisha mmepata nafasi ya kutoa ngoma kali ya Harmonize. Hem, tuizungumzie ngoma ya Harmonize kidogo tu kwa upande wako.
Napendaga Harmonize akitoa inspiration.
Kununulia
Sawa baba.
Onesmo, mwambie Onesmo.
Mamake jamaa.
Sikia bebwe.
Wote kwaje?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.